Taarifa zake za awali kusomwa hapa na kupelekwa mahakama kuu. Sasa na baada ya hapo wakili wa serikali akaiomba, akawasilisha ombi la mahakama kusema kwamba kulikuwa na uamuzi wa tarehe 4 mwezi wa 8 2025 uliotolewa na Jaji Hussein Mtembwa kuhusiana na maombi ya upande wa Jamhuri wa kutaka kuficha utambulisho wa mashahidi ambao watahusika katika kesi hii. Na wakasema kwamba kutangaza au kuchapisha na kusambaza ushahidi ambao una majina, utambulisho na makazi ya wale watu ambako wa mashahidi ambako wanakaa, basi ikaonekana kwamba wakaomba kwamba wao mahakama isiruhusu kurushwa kwa moja kwa moja kwa matangazo ya mahakama juu ya mwenendo wa kesi hii, wakisema kwamba wao hawana shida na watu kuhudhuria kesi katika mahakama hii, lakini kama ushahidi ule ukirushwa moja kwa moja kwa kupitia vyombo vya habari utasababisha watu au utambulisho wa watu kuweza kufahamika. Hoja hiyo imepingwa kwa nguvu sana na mshtakiwa Tundu Antipas Lissu akisema kwamba hivyo sivyo ambavyo jaji aliamuru. Jaji hukumu, amri za jaji ziko wazi kabisa na hazihitaji kuweza kuongezewa kitu chochote. Hicho ambacho wanakiomba sicho ambacho kiliombwa na wao mbele ya jaji Mtembwa. Sasa hakimu amesema kwamba yeye atatoa uamuzi wake au amri yake, hautakuwa uamuzi, utakuwa ni amri ya kuendelea na hiyo na komito ambao au usomaji wa amri ya wa taarifa zile za dhidi ya mshtakiwa kutokana na ule ushahidi ambao umewasilishwa, na hata itakuwa ni kwamba atatoa tu amri kwamba kesi iendelee, lakini namna gani kama inarushwa au haitarushwa tutafahamu kwa tarehe hiyo kama anarusha matangazo yaendelee kurushwa ili umma uweze kujua, au kwamba tu mambo yaishie kwamba wale ambao wanahudhuria mahakamani ndio ambao watasikia huo ushahidi. Kwa hiyo ni hayo ambayo yamejitokeza, na kama katika shauri mnafahamu wakili mshtakiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anajisimamia mwenyewe kwa hivi sasa. Sisi mawakili tunakuwa tunaangalia tu nini kinaendelea.
Kwa hiyo basi hakimu ameamuru kwamba kesi hiyo itasikilizwa tarehe 18 ya mwezi wa 8 ya 2025